Sema ibada, ibada sio kuja kanisani. Wakati wewe unaimba, unamwimbia Bwana na unafikiri kwamba ndio ibada, yeye anatazama nafasi yake aliyokaa kwenye moyo wa mtu anayeimba. Wewe unapoenda mbele zake unaimba, unamsifu yeye, Mungu hatazami zile nyimbo unazoimba, hatazami vile unavyomuomba, hatazami vile ulivyo kanisani. Anaanza kumwangalia yule anayeimba, anaucheki moyo wake, alafu anaangalia nafasi ulioketisha kwenye moyo wako wakati unaimba. Hiyo ndio inaitwa ibada. Haleluya! Mwambie mwenzako, hiyo ndio ibada. Maana yake ibada ni mfumo wa maisha ambao unatafsiri, unaelekeza, unatokana na nafasi ambayo Mungu amepewa kwenye moyo wa mtu. Huyu kijana ndani yake alikuwa nafasi ya Mungu kaweka mali, kwa zile mali zilikuwa zimepola, nafasi ya Mungu zimekaa. Hujawahi kuta mtu elimu imechukua nafasi ya Mungu. Hujawahi kuta mtu huduma imechukua nafasi ya Mungu. Maana yake focus yake kuwa huduma imepata nafasi kubwa,